Naitwa Baraka Rajabu, ni spika wa Tuyurjannah.
Wewe ndo spika.
Naam.
Naibu spika akatuambia kuna mambo yanakuja na nini na nini, lakini inawezekana yeye ni naibu wako, kuna vitu vingi ambavyo havijui. Kwako wewe, kwa nini Tuyurjannah imekuwa kimya?
Tuyurjannah imekuwa kimya kwa sababu, lakini Tuyurjannah mnavyoiona haipo kimya. Kwa sababu ina mambo ambayo inafanya labda wewe huyajui. Na huwezi kuyajua mengine kwa sababu yapo chini ya kapeti, yanapikwa. Kwa hiyo msubiri na mjiandae kuyapokea kwa kishindo. Yaani kwa jumla ni vitu ambavyo tumewaandalia vizuri sana.
Kuna mashabiki kule wanajiuliza mbona amekaa kimya, amekaa kimya. Basi hata kuambiwa kuwa kuna vitu vinakuja, hatuambiwi pia.
Hatujakaa kimya, bali ni vitu ambavyo tunaviandaa, ila vinakuja siku sio nyingi sana vinakuja.
Okay, tuzungumzie leo sasa nini ambacho kimekutoa huko ulikotoka mpaka kufika hapa kuja kumsupport Ukhti Mwana?
Kilichonitoa Ukhti Mwana, ukimuondoa ni rafiki yangu, nimejuana naye kuhusu mambo ya kazi, japokuwa mimi sio mwimbaji ila ni shabiki. Kwa hiyo nimemjua kipindi kirefu sana. Kozi Ukhti Mwana anatarajia atakuwa mwanatuyuru, japo yupo lakini hatujamtambulisha rasmi, ila siku za karibuni hapa naona tukasema kuna vitu vinapikwa, kuna wasanii wetu ambao wapo ambao hawatambuliki, lakini inshallah watatambulika.
Ndio. Okay.
Mfano Ukhti Mwana anajulikana sipo katika kipindi gani, lakini Ukhti Mwana ni mwana mmojawapo mwanatuyuru.
Okay, unamzungumziaje sasa kwa sababu unamjua kiusanii, unamjua kama rafiki yako, unamzungumzia kuwa Ukhti Mwana ni mtu wa aina gani?
Ukhti Mwana sitaki kumzungumzia sana, ila mi ninachomshauri, yeye ni mwimbaji. Uimbaji una vishawishi vingi, nachomuomba tu awe hicho alichokinani katika kichwa chake anachokiwaza basi akifanye hicho hicho, asipate vishawishi vya watu wengine, si hiki kimeenda hivi, ataharibu. Na msimamo wake aliokuwa nao basi awe nao huo huo, na ajitunze kama msanii wa kike, kwa sababu watu wengi wanamtizama.
Unahisi kuna kitu ambacho unatamani akifanye halafu hajakifanya mpaka sasa hivi, na kwako nakihisi ni muhimu kwake kukifanya?
Inshallah kipo, lakini hicho siwezi kukisema hapa mbele ya watu, kwa sababu siri ya kitu ambacho unamshauri mtu akifanye usiseme kwenye halaki ya watu.
Kwa nini sasa? Okay.
Mtafute, mwambie bwana, fanya hiki, fanya hiki, fanya hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Kwa hiyo yeye mwenyewe akishakifanya ndio kitajulikana kwa watu.
Kwa hiyo utamshauri taratibu taratibu tu.
Inshallah.
Nakushukuru sana.
Shukrani.
Pindua pindu limepinduka. Na sasa ni season 4. Hapa nawazungumzia Wagweno kutoka mkoani Kilimanjaro wakiongozwa na MC Masanza. Wao wamekuandalia Mazauji Lunch Party ambayo itahusisha elimu, burudani na chakula, yani msosi. Njoo na familia yako tupooze moyo wako na Sheikh Hilal Kipozeo, Sheikh Walid Alhad, Sheikh Muhammad Aidi, MC Mwalimu Makena pamoja na Anti Sadaka. Hakuna ubabaishaji wa aina yoyote ule. Location ni Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Ni Septemba 6, 2020 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usitumie hasira katika uvaaji. Chukua dress code hii. Wanaume tutavaa black and white, wanawake watasawazisha na black, halafu watatutuliza na gold. Ticket single ni 20,000, double ni shilingi 30,000, table ni 100,000 na shilingi 50,000, na kwa meza maalum ni shilingi 300,000. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0743 71 81 81 au 0715 71 72 72. Warsha hii imepewa nguvu na Cowbell Milk, Paradigm College, Lay Mobile, Katzen Collection, Golden Sound TZ
Genuine Fashion, Event Planners, Thamarat TV, Mobwena Enterprises Limited, Aisha Sururu Foundation.
na Masanza Event. Mama, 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 mama. Ukikosa warsha hii usitufokee. Wote mnakaribishwa.